Karibu sana, karibu sana wana JTM, wana Aviation Facebook, Aviation YouTube, Aviation TV, Aviation Radio na wale wote wananitazama kwa njia yoyote, ama unanisikiza ama unasikia hii sauti, na kukaribisha kwa tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya Jumapili hii ya tatu, Jumapili ya kutia wakfu nyota, ili nyota zetu zikaweze kung'aa. Na katika hii Jumapili, ikiwa ni Jumapili ya tatu katika msimu wa Crossing the Line, Mungu amenituma ili akaweze kubadilisha mtu maisha yake. Na katika Jumapili hii ya tatu, tatu inamaanisha namba ya kufufuliwa, namba ya ufufuo. Yaani unatolewa penye ulikuwa umezikwa, na unainuliwa, unakuwa mtu ambaye anatawala dunia yote. Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu. Na kwa hivyo katika hii Jumapili ya tatu ya the season of crossing the line, Mungu amenituma na mafuta ya pembe. Biblia inasema kwenye kitabu cha 1 Samuel chapter 16 verse 13, Biblia inasema hivi: Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Biblia inasema kwamba Samueli alichukua mafuta, sio mafuta ya flask. Unapoangalia katika Biblia, Sauli hakuweza kukamilisha kazi yake kama mfalme. Alikufia njiani, alizimia njiani, maana alipakwa mafuta ya flask. Lakini Mungu ameituma akasema, katika hii season ya crossing the line, nimepaka watu mafuta ya chupa, mafuta ya flask. Mungu amesema kwa sababu ya kuvuka laini, kuvuka laini, maana amesema hii season of crossing the line lazima maisha ya kila mtu ibadilike. Na Mungu amenituma akasema, this time enda na mafuta ya Samueli, pembe ya Samueli, pembe ya mafuta iliyoinua Daudi, iliyofanya Daudi akatoka kuwa mchunga kondoo akafanyika kuwa mfalme. Na hiyo pembe, hii pembe, hii pembe mimi apostle nilinunua kutoka Israeli mwenyewe wakati nilikuwa nimeenda kutembea Israeli, na nikanunua hii pembe. Hii ni pembe ambayo ni ya prophetic, maana nilienda Israel nikijua nitahubiri Injili, nikijua Mungu alinituma huko, nikaweza kutafuta pembe sio ya kutoka Kenya, kutoka Israel kwenyewe, mahali penye Yesu Kristo alizaliwa. Na hii pembe ambayo nimeshika hii ndio pembe Samueli alipaka Daudi mafuta, na Daudi hakushindwa. Daudi katika kila vita alikuwa ni mshindi. Na katika Jumapili hii nakuja na mafuta ya pembe ili nipake mtu ambaye Mungu atapanga nimpake, ili akaweze kuinuliwa, akatoke kiwango kimoja aende kiwango kingine, atoke kuchunga ng'ombe aweze kuwa mfalme. Yaani akupitisha kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Kwa nini Mungu aliambia Samueli usimpake Daudi mafuta ya flask, lakini pake yeye mafuta ya pembe? Maana Mungu alitaka kumtumia Daudi kwa njia ya kipekee. Na ndio maana katika Israeli yule mtu aliyeshinda vita za Kanaani alikuwa ni Daudi. Na kwa hivyo hii Jumapili na kukaribisha mwana JTM, nimejiandaa, nimekuwa nikiombea hii pembe tangu wakati Mungu alinituma Israeli, nikaja nayo, nimekuwa nikiombea na Mungu ameniambia sasa hii ndio wakati nilikuwa nataka ili upake watu wangu mafuta. Na kwa hivyo Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya nyota na special anointing ya pembe. Na Jumapili hii nitaekelea kila mtu mkono. Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili nitaekelea kila mtu mkono, na nitamwekelea mkono wa mafuta ya pembe. Biblia inasema kwamba Samueli akachukua pembe. Biblia sikia inasema Horn of oil. Hapana horn ya gari. Hii ni horn ya mafuta, yani pembe ya mafuta. Akapaka Daudi katikati ya ndugu zake. Na tangu hiyo wakati Daudi, Roho Mtakatifu alimshukia, roho wa kiufalme ikashukia Daudi, na roho ya kiufalme ikatoka kwa Sauli. Unaona vile pembe iko na nguvu, yani inatoa, yani inabadilisha. Wakati mafuta ilimwagikia Daudi, Sauli alikuwa mfalme, na hiyo upako wa ufalme ulitoka kwa Sauli ukaja kwa Daudi, naye pepo mchafu akaanza kutorment na kumtesa Sauli, na kuanzia hapo ndio ufalme wa Daudi ulianza, wakati mafuta ya pembe ilimwagikia mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Na Jumapili hii, yani chochote Mungu alikupangia Jumapili hii, ninapokumwagia mafuta ya pembe na kuambia wale walichukua baraka zako, walichukua nyota zako, walichukua maono yako, walichukua utajiri wako, na kuambia Jumapili hii itakuwa ni siku ya urejesho, sio ya kawaida. Na kwa hivyo nakukaribisha, njoo mapema, njoo kama umejiandaa, jiandae na sadaka ya mtumishi wa Mungu. Wakati Sauli alienda kupakwa mafuta, sadaka ilitolewa. Wakati Daudi alipakwa mafuta, sadaka ilitolewa. Na kwa hivyo nataka ujiandae, useme naenda kumuona anaitwa Sia, yani muonaji, naenda kuona Samueli wangu, nambebea hii sadaka. Kama vile Yesu alisema kwenye Mathayo mlango wa 10 mstari wa 41 na 42, akasema if you honor a prophet because he's a prophet, you receive a prophetic reward. Yani ile honor. Na ndio Mungu akasema kwenye kitabu cha Malachi chapter 1 pale verse 6 akasema where is the honor due me? Ile honor iko wapi? Ile utukufu, ile heshima iko wapi? Ikiwa mnatoa sadaka ambazo zimekufa macho, zimelemaa. Yani unapohona the prophet unapokea prophetic reward. Na inasema kwamba hata ukimpatia maji, kopo la maji, hautakosa baraka zako. Na ndio maana Jumapili hii nimejiandaa na baraka zako na nimetumwa na Mungu na hii pembe ya mafuta. Nataka maisha ya mtu ibadilike. Nataka adui ambaye amekalia nyota zako, maisha yako for a very long time, zile nguvu utapokea zitafanya adui ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo naukaribisha, njoo na jirani, njoo na marafiki katika Jumapili hii. JTM is always more fire. Kutakuwa na moto wa baraka. Mungu atatenda ishara ambazo sio za kawaida. Na kwa hivyo nakukaribisha, jiandae roho yako. Kumbuka hii ni wiki ya kufunga na kuomba. Funga na uombe, na uombee hiyo sadaka ya kiunabii, sadaka ya nabii, uiombee, useme ninapoingia JTM, Mungu, zawadi ya mtu ufungulia mtu mlango. Zawadi ya mtu, zawadi umfungulia mtu mlango. Ili nilifungulia Daudi, nikafungulia Sauli mlango ya kuwa wafalme. Ilikuwa ni sadaka ambayo ilitolewa. Na kwa hivyo nataka ujiandae Jumapili hii. Nitakuwa mapema na nimejiandaa, nafunga nikiomba, nafunga nikiomba, nafunga nikiomba, nikijua kile Mungu alisema kitakuja kutimia Jumapili hii. Na kwa hivyo Mungu amekuandaa na amekuandalia baraka. Kwa hivyo nakukaribisha nikisema JTM is always more fire. Amen.